Kile tutasema ni mwanzo, timu mbili tofauti. Namungo na Young Africans tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja, anajaribu kuingiza maingiliano mapya, na ndio unaona juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki wakamsikia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player, different strategy. Unaona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza. Ambapo mashabiki wetu wale wote walioko Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa kwa runinga, waangalie mpira utakuwa mzuri na tutataka. Hakuna siku nacheza timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unainua mzigo vijana wako. Na umeona juzi dhidi ya Namungo nafikiri tumesema tunakwenda tunataka na tutataka. Tuwafunge, tuwafunge yote sawa.
Sawa mwalimu, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Nimekuwa Kenya, lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania nafikiri naifuatilia na mechi nyingi za timu zote mimi nafuatilia.
Tiketi namba 50 elekea tela namba 4.
Nikipata muda nakaa sana na natizama mpira. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana, nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na best teacher, walikuwa wanasema kuwa mwalimu bora. Lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake. Mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo nayo. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao, maanake tunajua hapa mlipo mnasema kuwa mshakuwa na ile percentage kuwa tunapoteza, lakini dakika 90 zitaamua.
Kuna swali lolote labda?
Ambao wametoka kuchukua ubingwa ligi kuu msimu uliopita.
Tunasema mimi nawaita mabingwa. Maanake ni timu nasema ni wamechukua mara nne misimu minne. So mimi Yanga nawaita mabingwa. Nafikiri wengi wenu kuja hapa najua mnajua mnataka kusikia. Mimi sina pressure yoyote. Manake pressure always, nikiweka pressure vijana wangu itakuwa naumiza. Lakini hao wenyewe watakwambia most of the time kwa kambi yetu unaona yani iko kawaida tu. Unaona? Manake mchezaji most of the time anakuangalia wewe mwalimu, ukiwa na pressure then unamuua. So mimi wachezaji wangu nafikiri mahali walipo kambini wametulia, wanangoja mchezo kesho. Leo nafikiri jioni watapata time ya kwenda kufeel uwanja, then tuone kesho itakuwaje. Lakini kile nasema kuwa pressure hakuna, pressure zero. Kwangu ni pressure zero.
Shukrani sana.
Ya kwanza kabisa kama alivyosema mwalimu,
Tiketi namba 46 elekea maulizo namba 2.
tumefika salama Dar es Salaam. Ni saini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo wetu kufariki, lakini cha pili naweza nikasema tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, timu kubwa Afrika, ukiongelea miongoni mwa timu kubwa Afrika huwezi kuacha kusema. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wao, walimu wetu wamekaa wamemaliza. Kwa hiyo naamini tutegemee mechi itakuwa nzuri. Kwa niaba ya wachezaji wangu wana hali, wana hamu na mechi. Ni mechi ambayo inafurahisha kucheza kwa mchezaji ambaye anataka maendeleo. Mechi kama hizi hapa ni mechi fulani kufurahia.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani. Mechi yetu ya kwanza tumepata sare, ni ugenini, tunaenda kucheza mchezo wa pili tena ugenini. Kwa hiyo hatuna pressure aina yoyote, kambi iko salama kabisa. Tunasema mwili joto, akili baridi. Watu wote wana hali na mchezo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa mechi rahisi kulingana na kwamba tunawaheshimu, lakini haimaanishi tunawaogopa.
Sawa, swali la pili.